Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema tukiwa tumesimama imara katika kutekeleza miradi mikubwa kabisa katika jiji letu la Dar es Salaam ambalo ni jiji la kitovu cha biashara. Hali kadhalika naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ikiwemo miradi ya kitaifa na miradi ya kimkoa takriban zaidi ya bilioni 500. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Bashungwa ambaye ni waziri wa ujenzi ambaye ndio msimamizi wa miradi hii akisaidiwa na katibu mkuu Wizara ya Ujenzi Mhandisi Balozi Aisha Amur akisaidiwa na mtendaji mkuu wa TANROADS Mhandisi Mohamed Besta. Mkoa wa Dar es Salaam una kilomita 619.08 ambazo zinahudumiwa na wakala ya barabara mkoa wa Dar es Salaam. Barabara hizi ni za lami na barabara ni za vumbi, nazo zimegawanyika pande zingine ni barabara kuu na tuna barabara za vijijini. Na Dar es Salaam tuna miradi tofauti, tuna miradi ya kitaifa, tuna miradi pia ya kimkoa. Miradi ya kitaifa inaonekana wazi na kazi zake zinaendelea kwa nguvu. Miradi ambayo inahusisha pia barabara za mwendokasi ambayo tuna BRT2, BRT3, BRT4. Mradi wa BRT2 ambao ulikuwa unaanzia katikati ya jiji na kwenda mpaka Mbagala ni mradi ambao umekwisha kukamilika. Mradi wa BRT3 ambao nao unaendelea, umeanzia katikati ya jiji unakwenda mpaka Gongo la Mboto. Mradi huu ambao uko kwenye takriban asilimia 68. Tuna mradi BRT4 ambao mradi nao umeanzia katikati ya jiji unaenda mpaka Moroko, unaenda mpaka Mwenge na kipande unatoka Mwenge kwenda Ubungo. Hali kadhalika tuna mradi wa BRT1 ambao nao unahusisha vipengele viwili. Kimojawapo ni ujenzi wa barabara kutanua kutoka Ubungo kwenda Kimara, yani tunaita mixed lanes. Miradi hii yote inaendelea na kama inavyoonekana inaendelea iko katika hatua mbali mbali. Hii nimeizungumza miradi ya kitaifa, nitakuja kuifafanua vizuri pia. Hali kadhalika hata miradi ya kimkoa nayo tunayo. Tunajua kabisa tuna barabara za vumbi tunazo barabara kama Bunju, Mpiji Magoe kwenda Victoria, najua ni ya vumbi. Tunazo barabara za kutoka Kifuru kwenda kuunganisha na SGR ambayo ni muhimu pia kuweza kuunganisha maeneo haya. Tunazo barabara zingine ambazo ni maeneo ya Kwembe kule, nazo zinahitaji lami. Upande wa Bunju sasa hivi tuko kwenye manunuzi ambayo tunatarajia kujenga kwa kiwango cha lami kwa kilomita 12 sasa za kuanzia. Na maeneo ya barabara ya Kwembe sasa tunaanza na kilomita 1.7. Tuna barabara ya Kifuru ambayo ni kilomita 16 kwenda kuunganisha Kifuru mpaka Mnadani na kuunganisha mpaka Pugu Kajiungeni na kuzunguka kuunga barabara za SGR ambazo nazo kilomita 16 tunaenda kuanza kwa kiwango cha lami. Yako maeneo ambayo mengine ni ya kupanua maeneo ya mjini, kwa maana barabara kama ya Chanika kwenda Mbagala, kuna maeneo ya Charambe pale ambayo inaweza kujenga kwa kiwango cha lami. Hali kadhalika kwenye sehemu ambazo ni chache chache tunaenda kupanua sehemu ambazo tunajua tuna msongamano wa watu. Tumefanya zile kazi za BRT kwa miradi ya kitaifa, kwa maana kuna BRT1, BRT2, BRT3, BRT4. Kazi zingine zimekamilika na miradi mingine inaendelea. Kama nilivyosema, awamu ya pili ambayo ilikuwa ni ya jumla ya kilomita 20, BRT2 mradi huu ulikuwa umekamilika ambao ulikuwa unaenda mpaka Mbagala. Tulikuwa na awamu ya tatu wa kilomita 23.3 hizi ambazo naenda mpaka Gongo la Mboto ambao ndiko kwenye asilimia 68, ni mradi ambao unaendelea. Tunao mradi wa BRT ule nilioelezea awali, BRT4 ambao una takriban kilomita 30 ambao unaendelea huko kwenye hatua mbalimbali. Miradi yote hii inahusisha barabara za mwendo kasi pamoja na mixed lanes kwa magari ya kawaida, barabara mbili kwenda barabara mbili kurudi, maanake zote zinatengeneza kuwa na barabara sita ikihusisha vituo mbalimbali vya BRT na vituo mbalimbali vya mabasi ya kawaida. Kwa ujumla miradi yote inaendelea na inaendelea kufanya kazi na kazi zinaendelea vizuri, na sehemu zingine kazi inafanyika mpaka usiku kwa ajili ya kufidia sehemu ambazo zinakuwa kuna slippage. Tunaita slippage maanake kama kuna kitu ambacho kimetengeneza kizuizi cha kutokuwa na progress nzuri, basi mkandarasi huwa anatengeneza program ya kufidia ule muda ili tuweze kuendana na muda halisi. Katika miradi inayotekelezwa na mkoa kama miradi ya kimkoa kwa Dar es Salaam, Kama nilivyoitaja hapo awali, upo pia mradi wa kilomita 41 unaojengwa kwa kiwango cha lami ambao uko Kigamboni, ambao unazunguka kuanzia Kibada unakwenda Mwasonga mpaka unakwenda Kimbiji, kituo cha kwenye kiwanda cha simenti, ambao mkandarasi wake ni Estim na ambaye yuko kazini ameshaanza kufanya kazi hiyo. Pia katika eneo la Kigamboni tunajenga madaraja yapatayo matano. Tunajenga daraja la Kisarawe 2, tunajenga daraja la Amani Gomf, tunajenga daraja la Nguva, Geti Jeusi na Mikadi. Hali kadhalika katika eneo la Msikitini ambako maji huwa yanajikusanya, tunajenga pia mfereji wa kutoa maji na kupeleka baharini. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa tunaendelea kutatua tatizo linalotatiza wakazi wa Kigamboni. Katika miradi yetu yote ya lami, kwa kiwango cha lami sasa hivi kila mradi tumeweka ujenzi na usimikaji wa taa za barabarani. Kwa hiyo kila mradi tutakuwa tunaendelea kuweka taa kwa kadri ya ujenzi wa barabara unavyoendelea, na baadhi ya mitaa tunaendelea kuweka taa. Hali kadhalika Kigamboni pia tunaweka taa takriban taa 150 namna hii ambazo zitakuwa zinazunguka sehemu mbalimbali. Najua ni chache, lakini tutakuwa tumeanza nazo. Lakini zipo sehemu za kawaida za daraja lakini ni hatarishi. Kwa mfano sehemu za Lower Mpiji, najua ilikuwa ni kazi ngumu kupita, lakini tumejenga daraja la muda ambalo linawasaidia wananchi sasa hivi kuvuka, tukisubiri ujenzi wa daraja la kudumu. Mtongani pia tutajenga daraja jipya. Tukumbuke kwamba mvua za mwaka jana za El Nino zilitikisa lile daraja kidogo na maji yalivuka na lilikatwa. Kwa hiyo tutajenga daraja jipya na pale JKT yani Ununio tutajenga daraja jipya. Hali kadhalika tutajenga daraja jipya Mbagala, daraja linalojulikana kama daraja la Mzinga.
Pamoja na ujenzi ambao unaendelea wa njia 8 kwa maana ya kutokea Kimara kuja Ubungo, hii ikijumuisha njia ambazo zipo kwenye sehemu ya mabasi yaendayo kasi na haraka pamoja na njia za pembeni, ili kuweka muunganiko wa kutokea Kimara kuja mpaka Kibaha. Na hii yote ni kwa maana ya kutekeleza zile sehemu ambazo tunataka kupunguza foleni. Sasa hivyo basi, kwa kuzingatia usalama kwa watumiaji wote wa barabara, tayari kwenye huu mradi kutakuwa kuna ujenzi au uwekaji wa taa za kuvusha watembea kwa miguu pamoja kuzingatia wale wote walemavu pamoja na sehemu za shule kwa maana wanafunzi, na pia kwa kuangalia wale wote ambao wanahitaji kwa ajili ya kupanda yale mabasi ya mwendokasi na kwa kutumia daladala au usafiri wa kawaida, kutakuwa kuna sehemu za bus shelters kwa maana zile sehemu za kusubiria magari, na ambapo ujenzi wake tumeshaanza, lakini kwenye mradi huu utakuwepo. Na mpaka sasa tumeshafunga taa 560 kwa maana ya kutokea Kimara mpaka Kibaha. Na hiyo yote ni kwa kuzingatia usalama wa watumiaji wa barabara, lakini pamoja na hayo yote kutakuwa na sehemu za kupendezesha barabara zetu kwa maana ya beautifications. Hii ikiangaliwa kuwa tunajua barabara yetu au mji wetu huu wa Dar es Salaam, hii barabara ya kuanzia Ubungo kuja Kimara mpaka Kibaha na kuendelea ni barabara ambayo ni namba 1 kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa kuangalia kwa jiji letu la Dar es Salaam, hii barabara itaenda kuongeza chachu ya maendeleo. Watu ambapo wanatumia kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu watatumia kwa muda mfupi, na ili kuweza kufika sehemu hizo salama. Lakini pia tutakuwa tuna sehemu ambazo tunaangalia watu ambao wako wa bajaji, wa bodaboda watakuwa na vituo vyao ambavyo na wenyewe tumeweza kuangalia kuwekea hizo sehemu na kuwajengea vyoo kwa ajili ya kuleta mazingira ambayo yanaendana na afya kwa ajili ya kupendezesha mji wetu.